Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2023. Msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, yaani UEFA Champions League, unang'oa nanga rasmi hii leo. Ni msimu wa 69 tangu klabu bingwa barani Ulaya iasisiwe rasmi mnamo mwaka 1955, na ni safari ya kuelekea fainali ambayo itachezwa tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2024 katika uwanja wa Wembley jijini London nchini Uingereza. Tuanze na mechi za leo. Kuna mechi nane ambazo zimeratibiwa kuchezwa leo katika nyuga tofauti barani Ulaya, kundi E mpaka kundi H. Kundi E tunaanza na vigogo wa Uholanzi Feyenoord watakabana koo na klabu ya Celtic kutoka taifa la Uskoti, huku Lazio ya Italia ialike Atletico de Madrid ya Uhispania. Mechi zote hizo mbili zitachezwa saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Kisha kundi F, AC Milan ya Italia dhidi ya Newcastle ya Uingereza ambayo imefuzu kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo miwili. Vigogo Ufaransa Paris Saint-Germain watawaalika Borussia Dortmund ya Ujerumani, huku katika kundi J Young Boys itakabana koo na RB Leipzig ya Ujerumani. Red Star Belgrade itakuwa ugenini dhidi ya mabingwa watetezi Manchester City wa Uingereza. Katika kundi H, Barcelona itagaragazana na Royal Antwerp kutoka Ubelgiji, huku Shakhtar Donetsk ya Ukraine ichuane na FC Porto ya Ureno. Nipe ubashiri wako wa mechi za leo, unaona zitakwenda vipi? Hebu sasa tuangalie historia ya klabu bingwa barani Ulaya. Kama nilivyokuambia awali, ni mashindano ambayo yaliasisiwa mnamo mwaka 1955. Hivi sasa itakuwa ni makala ya 69. Mwanzo yalikuwa akifahamika kama European Cup, lakini mnamo mwaka 1992 yakabadilishwa jina kufahamika kama UEFA Champions League. Ni timu 32 bora kulingana na matokeo ya msimu uliopita barani Ulaya, zinagawanywa katika makundi nane tofauti. Kila kundi linajumuisha timu nne zinachuana katika michuano ya makundi, kisha ifikapo mwisho wa mwaka inaangaliwa timu mbili bora, timu nafasi ya kwanza na ya pili kuanzia kundi A mpaka kundi H zitashiriki mashindano ya muondoano, yani raundi ya 16 bora ifikapo mwezi Februari mwaka unaofuata. Kufuatia hapo ni mwondoano, awamu ya robo fainali, nusu fainali, alafu mwisho fainali tujue bingwa atakuwa ni nani. Tunapozungumzia mabingwa, Real Madrid ya Uhispania ndiyo timu iliyo na ukwasi mkubwa zaidi wa taji la UEFA Champions League, wamenyakua mara 14 katika historia. Timu ambayo inafuata ni AC Milan ya Italia, imeshinda mara saba, huku Liverpool ya Uingereza na Bavarians, yani Bayern Munich ya Ujerumani, wakishinda mara sita kila mmoja. Barcelona imeibuka kidedea mara tano, Ajax ya Uholanzi mara nne. Kuna Manchester United na Inter Milan wote wameshinda mara tatu kila mmoja. Alafu kuna timu zimeshinda taji la UEFA Champions League mara mbili mbili: Chelsea, Nottingham Forest wote kutoka Uingereza, Benfica ya Ureno, Juventus vigogo wa Italia pamoja na FC Porto ya Ureno. Alafu timu ambazo zimeshinda mara moja moja pekee, Manchester City ambao ndio washikilizi wa taji hilo, kuna Borussia Dortmund ya Ujerumani, Feyenoord ya Uholanzi, Olympique Marseille ya taifa la Ufaransa, Aston Villa ya Uingereza, Hamburg kutoka Ujerumani, Red Star Belgrade ya Serbia, alafu kuna FCSB inayofahamika kama Steaua Bucharest kutoka taifa la Romania wameshinda mara moja, PSV Eindhoven ya Uholanzi mara moja, alafu mwisho kabisa klabu ya Celtic ya Uskoti imeshinda mara moja. Kulingana na sheria, timu yoyote ambayo imeshinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mara tano au imepata nafasi ya kushinda mara tatu mfululizo, basi inapewa ruhusa ya kulibeba kwenda nalo nyumbani, yani kulimiliki kabisa. Na kufikia sasa ni timu tano pekee ambazo zimefanikiwa kumiliki rasmi kombe hili. Nazungumzia Real Madrid ya Uhispania, Bayern Munich ya Ujerumani, AC Milan kutoka taifa la Italia, Liverpool ya Uingereza pamoja na Ajax kutoka Uholanzi. Lakini sheria hiyo ilibadilika ilipofika mwaka 2008 na hadi wa leo mshindi anakabidhiwa mfano wa kombe hilo, wala si kombe lenyewe rasmi. Kombe lenyewe la UEFA ni la muundo wa kipekee, lilitengenezwa na sonara aliyefahamika kama Jürg Stadelmann kutoka Bern, taifa la Uswizi, mnamo mwaka 1967. Ni kombe lililo na urefu wa sentimita 74, yani ile rula ya sentimita 30 uongeze na rula ile ndogo ya sentimita 15 kisha uondoe sentimita 1, ndio urefu wake, na uzani wake ni kilogramu 11. Anaposhinda ama inaposhinda timu yote inakabidhiwa kombe hilo na pia medali za dhahabu 40.
Je, mshindi wa klabu bingwa barani Ulaya anapata hela kiasi gani? Timu yote ambayo inashiriki michuano ya makundi itapata euro milioni 15.6, alafu atakayeshinda mechi yoyote ya makundi anapewa euro milioni 2.8. Tukitoka hapo tuingie katika awamu ya muondoano, raundi ya 16 bora, ambapo kila timu ambayo inashiriki inapokea euro milioni 9.6, alafu robo fainali zinaongezeka, itakuwa na euro milioni 10.6, nusu fainali euro milioni 12.5. Timu inayomaliza kwenye nafasi ya pili baada ya kucheza fainali ya klabu bingwa barani Ulaya inapokea euro milioni 15.5 huku mshindi akikabidhiwa euro milioni 20. Kumbuka, ukichanganya hela hizi zote pamoja na hela za kupeperushwa kwenye televisheni, inaaminika kwamba mshindi atapokea zaidi ya euro milioni 85. Vilabu kutoka taifa la Uhispania vimenyakua ligi ya mabingwa barani Ulaya mara 19 vikifuatwa na vilabu kutoka taifa la Uingereza ambavyo vimeshinda mara 15 huku vilabu kutoka taifa la Italia vikinyakua mara 12. Lakini tunapozungumzia timu tofauti, Uingereza inaongoza, maanake jumla ya timu sita zimeibuka na ushindi wa UEFA Champions League. Takwimu za msimu huu zinaonyesha kwamba Manchester City ambao ndo washikilizi wa taji hili wanapigiwa upato asilimia 37 kuhifadhi UEFA Champions League, huku klabu ya Real Madrid ambayo imenyakua mara 14 ikishikilia nafasi ya pili asilimia 13, alafu vigogo wa Ujerumani Bayern Munich kwenye nafasi ya tatu asilimia 11. Vilevile takwimu zinaonyesha kwamba huenda kombe la UEFA likanyakuliwa na timu ambayo haijawahi kunyakua katika historia, asilimia 19. Je, itakuwa ni Paris Saint-Germain, Arsenal ama Newcastle? Mwisho wa makala leo.